La Muislamu unalitafuta mwezi mzima wa Ramadhani, toka umeanza mpaka umekwisha, Muislamu hajamwaga chozi kwa ajili ya kuomba msamaha kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hajamwaga chozi kwa kuifikiria nafsi yake, lau kama ikimalizika Lailatul Qadri imehukumiwa ni katika watu wa motoni. Kwenye Lailatul Qadri pale ndo panahukumiwa mambo ya mwaka mzima unaokuja kutokezea mbele. Ikimalizika Lailatul Qadri ndo pashatajwa watu watakaokufa mwakani, hapo hawatoipata Ramadhani tena. Ndo pashatajwa matukio yote, fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya Lailatul Qadri. Wakakaa watu wakalia, lau kama inapita ile siku ya Lailatul Qadri ikimalizika, mimi jina langu limo katika watu ambao wamehukumiwa kwamba hawa ni katika watu wa motoni, au simo katika orodha ya watu ambao wamesamehewa madhambi yao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa hiyo si sababu ya kumpelekea Muislamu kumwaga chozi mpaka Ramadhani inakwisha. Chozi la Muislamu lina thamani kubwa likimwagika kwa ajili ya hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ifikie kusema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika wale ambao sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh, watu saba ambao Mwenyezi Mungu atawafunika kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rajulun, ni mtu ambaye litamwagika chozi lake kwa hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takhalla fadhakara Allah fadharafat a'yunu, amekaa pahala anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamuomba Allah tabaraka wa Ta'ala, jicho likamwaga chozi kwa hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chozi lako moja litakupa tiketi ya kukaa chini ya kivuli siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masiku yamefika ya ibadallah ya kumwaga machozi, masiku yamefika, ni pahala pake hapa, ni pahala Mwenyezi Mungu amekunjua rahma zake, ni pahala Mwenyezi Mungu ameziweka mbali ghadhabu zake, ni pahala hapa sasa pa kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye visimamo wakati tunaomba, kwenye sijida wakati tumeporomoka tunasujudu, ni pahala hapa hivi sasa. Na ukiona wewe macho yako hayamwagi machozi, jilazimishe, jikamue. Imekuja katika hadithi, ingawa ni hadithi ambayo wanavyuoni wanaitia udhaifu, iqra'ul qur'ana wabku fa in lam tabku fatabaku, someni Qur'ani na mulie, kama hamulii basi mujilize kwa nguvu, kwa makusudi, jikamue, jikamue, hakikisha mpaka chozi unalipata unalimwaga kilillahi kabisa. Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu inasimuliwa kwa kusema, kana li Umara ibn al-Khattabi fi wajhihi khattani aswadani min kathrati ad-dumu'i. Umar alikuwa anajulikana kwenye uso wake kulikuwa kuna mistari miwili meusi kwa wingi wa machozi yanayomwagika. Wewe wajua ikiwa pahala panachuruzika churuzika maji kidogo kidogo mpaka panafanya alama pale kwenye mchirizi. Basi Umar wanasema wenye kusimulia, ilikuwa kwenye macho, kwenye uso wake pashapiga mistari meusi hivi, alama za kubibijika machozi kwenye uso wake. Wa kana Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, na alikuwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, asfala ainaihi mithl ashraki albali min kathrati albuka, chini ya macho yake kulikuwa kumefanya kama suguru hivi, kama ukanda wa kiatu cha ngozi, ukanda ambao umekwisha chakaa. Mtu anapobeba vitu vizito sana huvika kufanya suguru. Kadhalika pahala ambapo mtu labda anasujudu sana, kuna baadhi ya watu hufanya kitu kizito hapa kwenye paji la uso, na wakati mwingine kwenye miguu humu mtu hufanya suguru fulani kwa vikao vingi, vikao virefu virefu. Hivyo ndivyo ilikuwa macho ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, kwa wingi wa kuikunja sura yake na kukunja macho yake mpaka macho yamefanya ugumu fulani hivi kwa sababu ya kulia sana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ifikie wakati, ndugu zangu wa Kiislamu, tuziandalie nafsi zetu mazingira ambayo yatakuwa na faida na sisi, wala tusifanye uzembe katika nafasi ambazo ametupa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. لا إله إلا الله.